Akizungumza kuhusu mageuzi katika sekta ya afya, amesema huduma ya kuboresha afya jijini imeimarisha huduma za dharura kwa kuwa na uwezo wa kuongezea magari ya kuwabeba wagonjwa na mifumo ya mwitikio wa haraka kwa wagonjwa wanaohitaji msaada wa dharura.
In Nairobi, we have 7,820, covering 780,000 households. To the provision of essential services, Your Excellency, reduction of maternal mortality. Hospitals like Pumwani, which would be on the news every day for the wrong reason, have now 0% maternal mortality out of 16,500 deliveries.
Sakaja pia ameunga mkono mageuzi yanayoendelea katika mfumo wa afya nchini, akisema mipango ya SHA inalenga kupanua upatikanaji wa huduma za afya za Wakenya hapa nchini.
People registered and more than 1 million actively paying every month. And through the DHA dashboard, I can see who is self-employed, who is employed, and how they are doing. So we really thank you and want to really congratulate Mheshimiwa Duale. You have really led the way in healthcare. Your PSs, Oluga, who
Sakaja amesema ushirikiano wa kaunti na serikali kuu ni muhimu katika kuhakikisha sekta ya afya inaimarika na wananchi wanapata huduma bora.
Where government is asked to step back to allow people to have the right to do a number of things. But the second generation rights are what we call positive obligations. Positive obligations require government to actually do something. When people talk about constitutionalism in this country,
Nikiripotia runinga la VETI, mimi ni Rose Ndanu.